Yake ni shilingi 500. Bwana, maisha kwa huko Shunu sio magumu. Asikudanganye mtu. Ukiona maisha magumu hamia Shunu bwana. Kama unaweza kukutana na fungu mzigo wa shilingi 1000, viazi ambavyo mnaweza mkala wewe, baba yako na bibi yako. Naomba niongee na mteja mara moja wanaonunua, maana naona miongoni mwa viazi biashara ambayo inaenda kwa spidi ni viazi. Sijajua kwa nini wateja wanakimbia biashara. Samahani dada, sezi. Mama yangu, wateja naona wanaogopa ni namna gani ya kufanya biashara. Tunaendelea kuzunguka kwenye 1 na 2 ya 90.8 Kahama FM, lakini pia vile kwenye Mbantu Media. Tuko pamoja mwanzo mwisho. Bwana, tunazidi kuzunguka kwenye 1 na 2. Leo tuko mtaa Shunu. Tumeamua kutembelea Shunu kuweza kuyapiga mingi. Hebu tembea na mimi niite Mwalimu Yatabu. Tuko nyuma ya kamera yupo Mkaya wa Mkaya. Bwana, hebu tazama pembeni yangu biashara inaenda kwa konki kabisa. Wala hata usiwaze, matunda na kila kitu kinapatikana kwa wingi. Huu ni mtaa wa Shunu, asikwambie mtu kama unaona maisha magumu na kushauri uhamie Shunu. Na mimi mwenyewe na mpango wa kuhamia Shunu. Hebu karibu tuendelee kuzunguka. Hapa ni Shunu, kama unavyoona biashara ni nyingi. Kila biashara ipo, nguo zinapatikana, mafuta yanapatikana. Bwana, ni wewe tu na roho yako. Habari saizi dada?
Salama.
Unaitwa nani?
Mama Juma.
Anaitwa Mwajuma. Mwajuma anajishughulisha na shughuli gani hapa?
Vitunguu bei kali sana.
Vitunguu bei kali sana, ndio changamoto ulionayo. Mfano hichi unachofunga nini?
Mawese.
Mawese. Kumbe hadi mafuta mawese yanapatikana huko.
Yanapatikana.
Asante sana bwana. Kama kawaida tunaendelea kupiga mwingiloni mtaa wa soko la Shunu, na nyuma ya kamera yupo Wamkaya, Steve Wamkaya, na ndio kushikia mic leo sio mwingine ni Ite Mwalimu Yatabu. Leo tumeamua kutembelea mtaa wa Shunu kutaka kujua mtaa wa Shunu kuna kitu gani. Hebu tizama hapa pembeni yangu bwana, unaweza ukajionea vitu vya hatari vinakutisha. Asikwambie mtu kwamba maisha ni magumu bwana, huku hata jelo tunakula. Inafurahisha sana na inapendezesha sana. Huwezi amini tuko na mama la mama chinga maarufu hapa mjini. Kama unavyoona maisha yanazidi kupiga mwingi, ila binti mdogo ila biashara kubwa. Habari ya saizi dada?
Salama.
Unaitwa nani?
Mama Pronia.
Mama Epronia. Jina lako kabisa nani?
Suzi.
Usijifiche kwenye mabega. Aisee, huwezi amini kwamba huyu ni machinga maarufu sana hapa sokoni. Bidhaa kama unavyoona anaenda kuzipiga mwingi. Eti nani anasema maisha magumu? Kama unaona huko uliko maisha ni magumu, ni kutaarifu tu hamia mtaa wa Shunu. Pembeni kule kuna mama Suzi, mama la mama anaopiga mwingi kwenye viazi fungu mzigo. Lakini kwa wewe na roho yako tu. Kule kuna wauza bidhaa, nyanya, matole kama kawaida. Wala usilale. Nyuma ya kamera yupo Wamkaya na mimi mbele yako ni Mwalimu Yatabu. Usisite kusikiliza 90.8 Kahama FM, lakini pia sikiliza Mbantu TV. Mimi na wewe tuko pamoja. Tusogee, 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 tusogee. Ai, leo. Oi. Bwana, huko hatuna ziwa lakini dagaa wapo. Wala usiwaze. Bwana, tuko mtaa wa Shunu, nafikiri unaweza kuona eti. Ili sijui niiteje ili duka. Hebu sogea Wamkaya, sijaelewa. Tuiteje hapa? Tuite duka, tuite
Hapa tuite Genge Smart.
Ile inaitwa Genge Smart kwa mujibu wa Mkaya nyuma ya skrini ananiambia tuite Genge Smart. Habari ya saizi?
Nzuri.
Unaitwa nani dada?
Naitwa Mama Hasani.
Ase kweli ni Mama Hasani, maana naona mwili na kibanda mnaendana. Hebu samahani dada, unaweza hebu niambie una changamoto gani kwenye shughuli yako?
Changamoto ipo, wateja waingii sokoni, wanaishia huko barabarani. Alafu sisi tunalipia mwisho wa mwezi hapa. Wateja wanaishia huko. Je, tukigoma kulipia hawaji sokoni.
Ase, nasikia changamoto ya kwanza kubwa niliyokutana nayo, wateja hawaingii sokoni.
Waingie ndani.
Wateja bwana, nasadikika wanaishia mitini barabarani. Sijajua wameona nini huko barabarani, wateja wanaishia barabarani. Lakini nimependa sana ukaaji wa hichi kibanda hapa. Make ni kimesheheni. Hapa kuna dagaa, chumvi kama zote. Hebu dada samani, naomba kutaka kujua swali la kizushi. Hii mbona dagaa ina bei gani?
2500.
Shilingi ngapi?
2500.
Na haka kana bei gani?
1000.
Haka je?
500 na nyongeza hii.
I say, wewe kama umeshindwa kuishi bwana mjini ondoka. Lakini kwa mtaa wa Shunu sisi tunaishi. Wewe amini kikombe kimejaa fulu, mnakula na watoto sita na baki chenchi, alafu kwa shilingi 500, alafu watu wanalalamika maisha magumu. Mwacha mama upige mwingi, sisi tuendelee kula bata. Wewe kama maisha magumu kwa upande wako, ziba tupanche tuondoke. Bwana, tuko mtaa wa Shunu. Tunaendelea kupiga wingi kwenye 1 na 2. No! Aisee, huwezi amini Shunu kuna vibanda vya hatari. Hapa pembeni bwana kuna mikaa. Unawaza? Usiwaze. Hapa pembeni kama kawaida yetu. Bwana, hii ni mtaa wa Shunu. Tunaendelea kupiga mwingi kwa namna yoyote ile. Hebu nitizamie wafanyabiashara Konki Master walivyosheheni, walivyojongeza. Wanawake wengine wamekaa nyumbani wanasubiri kuletewa, lakini wanawake wengine wamejazana sokoni wanafanya vitu vinavyoita. Wanajijaribu kutoroka. Mama samani, no, sijaribu kukimbia. Habari saizi?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Diana.
Unaitwa Diana. Mama Sama, naomba kujua kwa kawaida hii biashara yako ina muda gani?
Na miezi 6.
Una miezi 6. Changamoto hasa ni nini?
Tukinunua nyanya zinaoza, hamna wateja.
Zinunua nyanya zinaoza, hamna wateja. Sio kwamba wateja wanakimbia bei. Kwa sasa hivi nyanya mfano fungu hili hapa kwa sasa ni shilingi ngapi?
200 kwa 300.
200 kwa 300. Na nyanya ziko mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa 90.8 Kahama FM, huwezi amini kwamba nyanya 4 ni kwa shilingi 200 au 300, lakini pale mwanzo tulikuwa tunanunua nyanya moja shilingi 100. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba mtaa wa Shunu kwa namna moja ama nyingine tunazidi kupiga mwingi. Bwana, pembeni yangu hapa kuna furu nafaka kama unavyoziona zinaendelea kumwaga. Hapa kwetu mchele kama kawaida unapatikana kwa wingi sana. Huwezi amini kama umeshindwa kula wali ni wewe tu, lakini kwa Shunu sisi maisha yanaendelea na yanasogea kwa spidi sana. Hebu nafikiri unaweza kuona pembeni yangu hapa niko na bi mkubwa ambaye ndio mhusika wa kibanda hichi hapa kilichosheheni bidhaa za kila namna. Sijajua bei ya mchele kwa sasa ina shilingi ngapi kwa huku mtaani kwetu. Hebu ngoja na mimi nipate kujua. Habari ya saizi mama?
Salama, habari yako?
Salama, shikamoo.
Marhaba, hujambo?
Jambo. Bei ya mchele kwa sasa ina shilingi ngapi?
Bei ya mchele naweza nikasema angalau kidogo mchele umepungua pungua bei. Afadhali afadhali, na sasa hivi nauza 2000, 1800, 2400, 2200. Lakini bei iko hapo.
Yani mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa 90.8 Kahama FM, fahari ya kwako. Uweze amini kwamba kwa sasa mchele tunapata mpaka kwa 1000 na 800 kwa 2000 mara 2200, lakini tulitoka zamani kidogo tulikuwa tunanunua mchele kilo shilingi 3000. Aisee, tumeupiga mwingi kwa trip hii hapa. Bwana, nikushauri tu wewe ambao maisha yamekushinda huko uliko, hamia mtaa wa Shunu. Huwezi amini kinachojiri, maana tuna mchele mpaka wa shilingi 1800. Bwana, tuendelee kuzunguka kwenye mtaa wetu na bidhaa kama unavyoziona. Bwana, hebu tuingie hapa kwenye sahani hizi hapa, tuendelee kupiga mwingi. Habari sasa. Ay la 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 la. Ehe. Huwezi amini hao. Wana usishangae wananchi wafanyabiashara wa Shunu wakikimbia, ni kwa sababu wengi wao hawajazoea hali hii. Huku mtaani kwetu tunaamini kwamba vyombo huwa havifiki, lakini vyombo vinafika kwa spidi. Habari ya saizi?
Salama.
Unaitwa nani dada?
Naitwa Sara.
Unaitwa Sala. Sala, nikiona hapa umesheheni kila bidhaa kila namna. Kama ndizi Sala unachukulia wapi?
Ndizi nachukuliaga CDT.
Unachukulia CBT. Kwa kawaida mkungu mmoja wa ndizi na bei gani?
Kiukweli ndizi bado zipo juu sana. Mkungu nakuta tunaochukulia kuanzia 20,000 mpaka 40.
20,000 mpaka 40. Changamoto kubwa kwa sasa ni nini kwenye biashara yako?
Changamoto mimi nayoiona naona uchumi umeshuka sana.
Hebu wewe unawashauri nini wanawake wenzako waliokaa nyumbani wanaitwa chuma ulete? Wewe unawashauri vipi wale ambao wao wanajiita chuma ulete, wanasubiri mwanaume ndo alete wenyewe wale? Unawashauri vipi?
Hapana, kiukweli inatakiwa wanawake tu wapambanaji, kwa sababu hata maandiko ya Biblia anasema kwamba wanawake ni jeshi kubwa. Kwa hiyo ina maana kama ni jeshi kubwa, inatakiwa tuonyeshe wanajeshi wetu katika biashara, tusitegemee wanaume.
Asante sana. Lakini vile vile mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa 90.8 Kahama FM, kuna mtu amenidodosa akaniambia katika miongoni mwa watu wanaoongoza kwa kukopa ile mikopo inayoitwa kausha damu ni soko hili la mtaa wa Shunu. Ninasikia sikia kwamba mtaa huu wa Shunu wafanyabiashara wengi wana mikopo inaitwa kausha damu. Sasa mimi nilikuwa nataka nijue, je, samahani hapa nafanya biashara anajaribu kunikimbia. Wanajaribu kutoroka ukweli, lakini tutaendelea kupata kweli. Samahani, habari saizi?
Salama kwema?
Kwema tu. Samahani dangu, nilitaka kufahamu, wanasema kwamba miongoni mwa wafanyabiashara walio wengi wana mikopo inaitwa kausha damu. Je, wewe uko miongoni kwenye mikopo?
Hamna, mimi siko huko.
Vipi changamoto ya mikopo hiyo, wewe ni mwanamke ulishawahi kusikia? Unahisi changamoto ya mikopo hiyo kausha damu ni nini?
Kwa kweli ina changamoto kwa sababu hata mimi mwenyewe nishawahi chukua, ila ilinipeleka vibaya sana kwa kweli. Kiasi kwamba faida kubwa unawapatia wao, wewe unabaki huna kitu. Mwisho wa siku hata mtaji wako ulioanza nao unaishia humo humo.
Aha, kwa kawaida ule mkopo wa kausha damu huwaga unarejesha shilingi ngapi na ni kwa muda gani?
Ni kulingana jinsi ulivyochukua pesa yako.
Kwa ni shilingi ngapi kimfano ukichukua 50,000 labda kwa kila siku au kwa wiki, kwa unarudisha ngapi?
Ukichukua 50,000 kila siku unarejesha shilingi 2,000
Kwa muda gani?
ndani ya mwezi mmoja.
Ndani ya mwezi mmoja. Kwa hiyo mpenzi msikilizaji wa 90.8 na mtazamaji wa Mbantu TV, ni kwamba kwa kawaida mikopo hii ya kausha damu wafanyabiashara wanaendelea kusema kwamba inatia hamasa na inatia katika hali ngumu sana. Bwana tazama, hao ni wafanyabiashara wanaojaribu kukimbia, inasadikika ni miongoni mwa watu ambao wana mikopo inaitwa kausha damu. Wala usijali kuhusu hilo.
Hebu tuendelee kupita pita, tukutane na wafanyabiashara wa kausha damu. Maana hapa ni hatari hatari. Hii ni Kahama FM 90.8, lakini vile vile hii ni Mbantu TV. Wala usiwaze. Bwana, tuko na wafanyabiashara, sijui na yeye yuko miongoni mwa wale wenye mikopo yao ya kausha damu ama la. Habari sasa hizi?
Salama, habari.
Salamu, unaitwa nani?
Naitwa Maeliasi.
Mama Elias. Mama Elias, nasikia kuna mikopo inaitwa kausha damu. Je, na wewe ni miongoni mwa wale watu ambao wako kwenye mikopo hiyo?
Hapana,
Ni nini changamoto ya mikopo hiyo?
sijajua maana sipo kwenye mikopo.
Bana, uko kwenye mikopo. Kwa hiyo kwa kawaida biashara yako ni changamoto gani?
Changamoto ni bidhaa tu pale inapopanda bei, wewe unaenda na hela ndogo kuhemea, unakuta bidhaa imepanda bei. Kwa hiyo ndio changamoto yangu.
Asante sana. Kwa kawaida hii hapa ni shilingi ngapi?
Hicho ni 500.
Ni 500. Hao ndio wanahitaji?
Furu.
Oho, mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa 90.8 Kahama FM. Huwezi amini bwana, kwa Shunu sisi maisha yetu ni rahisi sana yani. Kikombe kama hicho hapa furu wamejaa na kama kilivyo chenyewe kimejaa full, alafu kimejaa furu. Ni shilingi 500. Kwa hiyo kama unaona maisha magumu huko uliko bwana, nakushauri hamia Shunu.